Ni listi ya mastaa ambao walipendeza kweli kweli katika ile harusi ya Jux pamoja na Prissy. Najua wengi hamumfahamu huyu mama, lakini huyu ni superstar kutokea huko nchini Nigeria, lakini pia huyu ni mama yake na Prissy, yani mama yake mzazi kabisa, kwa maana kwamba ni mkwe wa Jux. So Jux mkwe wake ni superstar kutokea nchini Nigeria. Na hizi ni baadhi ya picha za familia, na hapa tunamuona mama yetu akiwa yuko kwenye kona pale, amependeza sana. Mimi nimependa sana vazi lake kwa sababu kwanza amechagua rangi iliyopoa, lakini pia amechagua rangi ya kiutu uzima. Si unaona watu wazima wenzie wote wamevaa rangi kama hiyo. Hizi ni rangi ambazo waga zinapendeza sana. Ni rangi ambazo si rangi za kutafuta attention. Kuna rangi ambayo ukivaa unakuwa kama unatafuta attention. Kwa mfano hii rangi aliyovaa bi harusi hapa, yani popote atakapopita lazima utanotice kuna mtu amepita hapa, kwa sababu rangi ya nguo yake inawaka sana. Lakini mama amevaa nguo fulani hivi classic kinoma noma. Mama bado kijana nyie, na ndo maana masuala ya kupendeza, koti za kuvaa na nini hayampi tabu kabisa. Mama alikuwa na furaha sana juu ya mtoto wake kuweza kupata stara ya ndoa, na hivi ndivyo ambavyo ametokelezea. Nimependa accessories, nimependa kichwani na nimependa nguo. Tukumbuke hili vazi limetrendi siku za hivi karibuni, na limetrendi pia kwa sababu na mama amelivaa kwa sababu hii ni aina ya mavazi ya huko nchini kwao Nigeria. Kwa hiyo mama kuvaa haya mavazi si kitu kigeni. Ni dress code za Kinigeria hizi. Superstar namba 2 aliyependeza ni biharusi mwenyewe, anaitwa Prissy. Jamani, sio kwamba yeye ndo amependeza, mama yake amependeza kuliko yeye, no. Hapa tumeweka tu randomly number. So Prissy, of course nimeshawaletea tayari outfit yake, tumeshaicheck in a previous video, lakini hapa acha tumweke tena kwa sababu ndio mwenye sherehe yake. Na yes, mi nimependa sana makeup, nimependa gauni, nimependa kila kitu, kiremba na kila kitu. Na kitu ambacho kijui ni kwamba wamekuja na mpiga picha wao kutokea nchini Nigeria, na ndo wamepiga hizi picha unazoziona hapa, na wameshona nguo zao kutokea kwao, yani hawajafanya vitu na Watanzania sana sana hapa, labda mapambo ya ukumbi na vitu vingine, lakini vitu vingi Prissy ametoka navyo nchini Nigeria, na huu ndio ulikuwa muonekano wake kiujumla yani. Haya, tuache umbea tuendelee na list yetu. Diamond Platnumz na Zuchu waliingia kama hivyo na waliweza kuteka attention ya hapa bwana. Unaweza ukadhani wao ndio wanaoana. Jamani, jinsi ambavyo Zuchu amependeza, mimi I wish aolewe huyu mwanadada jamani. Tuone jinsi atakavyopendeza, jinsi atakavyowasha moto kwenye swala zima la kutokelezea vizuri. Na nimependa sana, walikuwa na moment nzuri sana Jux, Diamond, Prissy pamoja na Zuchu waliweza kupiga picha za pamoja, waliweza kukaa pamoja, wakasherehekea pamoja. Nimependa sana na naamini hata Zuchu na Diamond wakioana basi tutamuona Jux kwa ukaribu, kwa sababu Jux siku hizi ndo amekuwa rafiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, tofauti na ilivyokuwa zamani. Diamond waga mara nani yule Ommy Dimpoz, mara rafiki yake fulani, lakini sasa hivi rafiki yake mkubwa kabisa ni Jux. Kwa hiyo amemsupport kwa kiasi kikubwa sana katika hii sherehe, na kiukweli wamependeza, yani tusiseme uongo, walinoga. Kuna huyo hapa Uncle T, kakaako hapa muuza mawigi, yeye alitokelezea na huu muonekano hapa. Sasa Uncle T, mimi sitatia neno kwa Uncle T. I wish wewe unaitazama uniambie kwenye comment, je, unampa asilimia ngapi Uncle T katika fashion designing ambayo ameweza kuivaa? Na alikuwa yuko Bennett sana na Diamond pamoja na Zuhura. Ehe, siku hizi anaingia kila sehemu bwana wewe. He. Vazi lingine la Zuhura lilikuwa ni hili hapa la kijani, ni vazi la Kihindi, na nadhani waliambizana pia na bi harusi kwamba vazi la kwanza wavae vazi fulani vya amazing na vazi la pili wavae vazi la Kihindi, kwa sababu hata ukiangalia Prissy naye vazi la pili amevaa vazi la Kihindi.
Stars in the sky like the shadow.
Familia ilikusanyika na mmemwona mama yake Jux, eh? Tumeshafanya outfit cheki katika hao watu wote walioko hapo, ila mama yake Jux ndio huyu na vazi lake ambalo ametokelezea nalo kwenye harusi ndio hili. Na mamangu umri umeenda, lakini kwenye urembo umwambii kitu. Nimependa sana nywele jinsi ambavyo imewekwa hapo, nywele ya mama yetu imekaa mahali pake. Lakini mmemwona Noeli, Noeli amekula zake kanzu, utamwambia nini? Kala kiremba. Bwana, kapendeza mwenyewe, Muislamu safi Noeli sio Muislamu. Okay, amevaa Kiarabu.
Sasa hapo tusitafute vita na Waislamu, sije ukasema oh, huyo sio Muislamu. Amevaa Kiarabu. And kuna hili vazi la Zuchu pia kijora hiki mimi nimekipenda sana. So hili ni vazi la tatu ambalo Zuchu ameonekana nalo katika hiyo sherehe. Tushalipitia katika outfit check ya video zilizopita. Nimelipenda jamani, huu mshono mimi naiga. Huo mshono nakwenda kushona tena kwa sababu ni mshono ambao umenoga. Vazi lingine la Zuchu ndio hilo hapo. Kwa kuna hili, kuna la kijani, afu kuna kijora. Alinoga mpaka alinoga tena. Lakini mama pia, mama yake na Jux alibadilisha nguo. Mmemwona amepita kwa haraka yule pale mwenye gauni ama nadhani ni sare hiyo amevaa ya blue, huyo mama hapo. Mnamuona, huo ndio ulikuwa muonekano wake, na huyo ni Jux akimsaidia mama yake vizuri kabisa kushuka. Wa Nigeria wameteka nyumba ya watu jamani, yani wa Nigeria ni wao tu na vurugu zao. Mimi nawapenda lakini maanake hawaboi.
Huyo
Kuyasema hawezi,
amezoea malaya.
Kuyasema hawezi.
Jamani, nawakumbusha tu Kitale naye ameoa juzi kati hapa ameoa, na naona peji za udaku zinamuunganisha mwanadada Salome ambaye alikuwa ni mwigizaji wake. Wanaweka hapo kwa sababu naye pia aliolewa naye na ameachika, sasa hivi ana mtoto naye tu analea mtoto. Kwa hiyo habari ndo hiyo. Hamjanituma niwaambie, ni umbea wangu tu. Haya, tuendelee. Huyu hapa ni dada yake na Jux, huyo mwenye cheni ya Kihindi hapo shingoni. Yes, yeye ndo alitokelezea na muonekano huo hapo. Hapo familia hiyo, bwana, kaka, wifi pamoja na wifi mtu. Na kama mnavyojua siku ya harusi wifi unakuwa na heka heka kweli. Kwa hiyo yeye hakutaka mambo mengi, kala kijora chake bwana chenye kumpa wepesi wa kufanya mishemishe zake, na kama unavyoona hapo kiuno kiko laini kinaenda chini, utamwambia nini? So alikuwa yeye pamoja na timu yake wakihakikisha sherehe inakwenda vizuri kabisa. Na wale ambao hamumfahamu, dada yake na Jux ndio huyo hapo. Dada ameenda shule kweli kweli yani. Sijui ameenda shule kwa lipi, na mimi naumbea. Umbea umenizidi jamani. Aka haya sawa. Kwa hiyo nilikuwa nawajuza tu msomjua dada yake Jux.
Nisome barua yangu, barua yangu, nataka barua yangu.
Basi sawa guys, huyu ndio mama yake na Prissy hapo akiwa hana makeup, maana mnaweza mkasema huyu mzee ni makeup tu. Haya, ametoa makeup hapo na bado ni mama mudogo. Nikukumbushe Prissy ana miaka 24, so huyu mama hapa anaweza kawa katika miaka 40 na kitu hapo. Kwa hiyo sio mzee na ni mrembo, ana hela, superstar. Utamwambia nini? Jux amejipata, na kama kweli mwanamke ana mimba basi hongera sana kwao. Mimi sina la ziada guys, bye.